Badilisha Zanzibar yetu, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Vizuri
Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya Zanzibar inayohusu eneo ambalo hii leo linaunda Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Historia ya awali. Mabaki ya vifaa vya mawe inaonyesha kwamba kwa kiasi cha miaka 2000 kabla ya Kristo kumekuwepo na makazi ya binadamu katika visiwa vya Zanzibar. Visiwa hivyo ni sehemu ya kumbukumbu ya kihistoria ya ulimwengu. Wakati wa Ajemi, wafanyabiashara waligundua na kuvifanya ndivyo makao makuu kwa safari kati ya Mashariki ya Kati, India na Afrika. Katika karne ya mwanzo kabla ya Kristo, Zanzibar pamoja na mwambao wa Afrika ya Mashariki vilikuwa katika ufalme wa Saba. Katika kipindi cha karne ya tatu na ya nne, Wabantu walianza biashara na Waarabu waliokuja Afrika ya Mashariki. Katika karne ya saba, Waarabu walikuja Zanzibar kibiashara pamoja na kusambaza dini ya Uislamu. Waarabu ndio walioipa jina Zanzibar kutokana na maneno ya Kiajemi Zanzibar, yaani sehemu ya watu weusi. Lugha ya Kiswahili imeanza kutumika kiasi cha karne ya 13 ikitokana na mchanganyiko wa lugha za Kiarabu na lugha za Kiafrika. Katika karne ya 16 Wareno walikuja Zanzibar, lakini utawala wao ulifuatiwa na kutokuwepo utulivu. Biashara ya utumwa iliwaweka watu pamoja. Chini ya Uarabu, Waarabu kutoka Oman walikuwa na utawala Zanzibar katika karne ya 17 na Zanzibar ilikuwa makao makuu ya utawala wa Waoman. Miaka ya 1820 hadi 1870, Zanzibar ilifaidi matunda mazuri ya kiuchumi na maendeleo yaliyosababishwa na utawala wa kisultani na hivyo kupelekea Zanzibar kuwa mwakilishi nchini Marekani na kupeleka kuenea kwa dini ya Kiislamu. Katika karne ya 19, Zanzibar ilikuwa chini ya utawala wa Oman. Mwaka 1830, Zanzibar ilikuwa inaongoza kwa kilimo cha karafuu na hivyo kupelekea haja ya watumwa kuongezeka kutumika katika kilimo. Hatimaye watumwa walikuwa 90% za wakazi wote. Sultani Said Said kuhamia Unguja. Usultani wa Zanzibar ulianzishwa mwaka 1856 wakati Sultani Said Said alipoamua kuhamisha makao yake makuu kutoka Muscat, yani Oman, kwenda Unguja. Said Said alikuwa sultani wa Oman tangu mwaka 1804. Aliimarisha utawala wa Oman juu ya pwani ya Afrika Mashariki. Mwaka 1829 alifaulu kuteka Mombasa iliyokuwa mji pekee wa kujitegemea kati ya miji yote ya Uswahilini. Visiwa vya Unguja na Pemba vilikuwa chini ya Oman tangu mwaka 1689 Wareno walipofukuzwa katika pwani ya Uswahilini. Biashara ya karafuu na watumwa. Said Said aliona nafasi kubwa ya biashara ya karafuu kwa ajili ya soko la Uhindi na kwingineko. Mwaka 1829 akaanzisha mashamba ya karafuu kwa kutumia kazi ya watumwa kutoka bara. Biashara hiyo ikabadilisha uso wa mji wa Zanzibar wa karne ya 19 uliowahi kuwa kijiji kikubwa tu cha vibanda kando ya boma lililojengwa na Omani kama kizuizi dhidi ya Wareno. Baada ya azimio la mwaka 1832 la kuhamisha mji mkuu wa Oman kwenda Unguja, idadi ya wakazi wa mji ilikuwa haraka. Nchi za nje zikatambua mji mkuu mpya na kujenga uhusiano. Ubalozi wa Marekani ulijengwa mwaka 1837, Uingereza ukafuata mwaka 1841 na Ufaransa mwaka 1844. Sultani mwenyewe aliondoka kabisa Muscat mwaka 1840.
Kukua kwa Zanzibar kulisababisha kuondoka kwa mji wa Maskati. Bendera ya usultani wa Zanzibar. Kugawiwa kwa Oman kulikuwa mwanzo wa Zanzibar baada ya kifo cha Said Sultan mwaka 1856. Usultani wa Oman uligawiwa kati ya wanawe Said Majin bin Said Al-Busaidi mnamo mwaka 1834 hadi mwaka 1835 na mwaka 1870. Akawa sultani wa kwanza wa Zanzibar, na kaka yake Said Tuain bin Said Al-Saidi akawa sultani wa Oman, akitawala nchi hiyo bila maeneo ya Afrika Mashariki. Usultani mpya ulikuwa nchi yenye nguvu kati ya Rais Delgado mpakani mwa koloni la Kireno ya Msumbiji hadi Mogadishu ambako ni Somalia. Athira yake ilienea kupitia njia ya misafara ya pembe za ndovu na watumwa hadi mto Kongo. Wafanyabiashara kama Tip Top walikuwa raia wa usultani, wakapita Tabora na Ujiji kwenda ziwa Tanganyika na kuingia ndani ya eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya leo. Wapagazi wao walibeba bidhaa kutoka Zanzibar zilizobadilishwa kwa pembe za ndovu ya sasa. Watumwa walikamatwa au kununuliwa, wakabeba pembe hadi pwani. Jumba la Sultani Zanzibar. Pamoja na hayo, Sultani alipokea kwa moyo wa misionari wa Kristo, mapadri wa Katoliki wa kwanza pamoja na masista wakitokea Reunion, wakakaa Unguja tangu tarehe 12 Disemba 1860 hadi mwaka 1863 walipokabidhi misheni kwa shirika la mapadri wa Roho Mtakatifu. Waanglikana wa chama cha misheni ya vyuo vikuu vya Afrika ya Kati UMCA, yaani University Mission of Central Africa, ambacho kiliundwa ili kutekeleza wito kutoka kwa David Livingstone kuhubiri Injili na kukomesha utumwa katika Afrika, waliingia Zanzibar mwaka 1864. Baadaye wakajenga kanisa kuu mahali pa soko la watumwa lililofungwa, altari ikiwa imejengwa juu ya nafasi ya mti wa kuwafunga watumwa walioadhibiwa kwa viboko, na batizio kuwa mahali walipotupwa watoto watumwa ambao hawakuuzwa pamoja na mama zao. Said Barghash, sultani wa pili wa Zanzibar yenyewe ni Said Barghash. Alijitahidi kujenga uhusiano na nchi za nje. Alifunga soko la watumwa Zanzibar mjini kulingana na mapato ya kimataifa, lakini akavumilia biashara ya watumwa kuendelea chini chini. Wakati Barghash, majengo mengi ya mji mkongwe yalijengwa. Mwishowe mwa utawala wake aliona kupungukiwa kwa eneo lake kutokana na mashindano ya nchi za Ulaya ya kuenea katika Afrika baada ya mkutano wa Berlin. Mwaka 1885 Karl Peter alifanya mikataba ya ulinzi na watawala wadogo waliokuwa chini ya Sultani Baran Tanganyika. Upingamizi wa sultani ulishindikana kwa sababu Wajerumani walituma manuari Unguja, akapaswa kukubali maneno mapya ya Wajerumani. Kuenea kwa ukoloni. Mnamo mwaka 1886 mkataba kati ya Uingereza na Ujerumani ulibana eneo la sultani barani katika ukanda yenye upana wa maili 10 tu kati ya Rasi Delgado na Mogadishu. Barghash na mfuasi wake Khalifa bin Saidi waliamua kuuza maeneo hayo au kuyakodisha. Mwaka 1887 hadi 1888 pwani ya Kenya ilikodishwa kwa Uingereza. Wakati wa uhuru wa Kenya, sehemu hii ikaingizwa katika Jamhuri ya Kenya. Pwani ya Tanganyika ikakodishwa kwa Wajerumani mwaka 1888 na hatimaye kuuzwa mwaka 1890. Miji kwenye pwani ya Somalia ikakodishwa kwa Italia mwaka 1892, ikauzwa mwaka 1906, ila Mogadishu mwaka 1924. Hali halisi ya usultani ukabaki na visiwa viwili vya Unguja na Pemba tu. Waingereza walikuwa walisita kuhusu Zanzibar, lakini baada ya jaribio la Karl Peter la kufanya mkataba na sultani ili kuingiza visiwa hivyo katika Afrika ya Mashariki ya Kijerumani, Uingereza uliamua kutafuta utawala wa visiwa. Mkataba wa Zanzibari. Mkataba wa Zanzibari ni Helgoland kati ya Ujerumani na Uingereza. Ulileta patano la kuwa Zanzibar itakuwa chini ya Uingereza. Tangu mwaka 1890, waziri mkuu wa sultani alikuwa Mwingereza aliyepokea amri kutoka London. Tangu mwaka 1913, nafasi ilichukuliwa na afisa mkazi mkuu kwa muda wa miaka 26. Usultani ulikuwa na fedha yake ya pekee iliyoitwa Riali ya Zanzibar. Tangu mwaka 1890, Zanzibar ilikuwa chini ya uangalizi wa Mwingereza rasmi, lakini uchaguzi wa mwanzo ulifanyika mwaka 1957 na miaka iliyofuata kukakuwepo na fujo na machafuko kutoka kwa Waafrika wanaodai uhuru dhidi ya utawala wa Kiarabu. Baada ya uhuru na mapinduzi, tarehe 10 Disemba 1963, Waingereza waliipa uhuru Zanzibar chini ya Jumuiya ya Madola. Uhuru wa usultani ukadumu muda mdogo tu. Tarehe 12 Januari 1964 yalitokea mapinduzi ya Zanzibar ili kumuondoa madarakani sultani wa Zanzibar na serikali yake iliyoundwa hasa na Waarabu na hatimaye kuweka uongozi mikononi mwa Waafrika ambao ndio wengi visiwani humo kwenye bahari ya Hindi karibu na pwani ya Tanganyika. Usultani wa Zanzibar ulikuwa umepewa na Uingereza uhuru wake mwaka 1963. Kabla ya hapo, Waarabu walikuwa wamefaulu kudumisha katika mfululizo wa chaguzi utawala waliokuwa nao tangu zamani za Zanzibar kuwa chini ya usultani wa Oman. Chama cha Afro Shirazi Party kilichowakilisha hasa wa Afrika kilipoona kwamba bungeni kina viti vichache, ingawa kilipata 54% za kura katika uchaguzi wa Julai 1963, kilipatana na chama cha mrengo wa kushoto Umma Party. Tarehe 12 Januari 1964 asubuhi na mapema, mwanachama wa Afro Shirazi Party John Okello alikuwa akiongoza kutoka mwaka 1937 hadi mwaka 1971 kutoka nchini Uganda. Aliongoza mapinduzi 600 kwa 800 kwa kisiwa kikuu cha Unguja, kushika polisi ya nchi na kuteka silaha zao. Halafu alielekea Zanzibar Town walipompindua Sultani Jamshid bin Abdallah na serikali yake. Waliokufa katika mapigano wanakadiriwa kuwa 80 hivi. Kiongozi wa ACP Abed Karume asiyekuwa na msimamo mkali akawa rais wa kwanza wa nchi hiyo, na wanachama wa Umma Party walipewa nafasi serikalini. Kufikia Machi, Okello alikuwa ameshawekwa pembeni na kufikia Aprili kikosi chake kilinyang'anywa silaha. Mwelekeo wa kikomunisti wa baadhi katika serikali mpya uliogopesha nchi za Magharibi kwa kuwa Zanzibar ilikuwa chini ya athari ya Uingereza. Serikali yake iliandaa mipango kadhaa. Hata hivyo, hofu ya kuundwa serikali ya kikomunisti haikutimia kamwe, na kwa kuwa wananchi wa Uingereza na Marekani waliweza kuhama bila shida, mipango hiyo haikutekelezwa. Wakati huo nchi za kikomunisti za China, Ujerumani Mashariki na Umoja wa Kisovyeti ulianzisha mahusiano ya kirafiki na serikali mpya ya Zanzibar kwa kuitambua rasmi na kwa kutuma washauri. Karume alifanikisha majadiliano ya kuunganisha Zanzibar na Tanganyika ili kuunda muungano wa Tanzania. Vyombo vya habari vilitafsiri muungano huo kwa juhudi za kuzuia ukomunisti kugeuza Zanzibar. Mapinduzi yalikomesha miaka 200 ya utawala wa Waarabu Zanzibar na yanaadhimishwa kila mwaka kama sikukuu ya taifa zima la Tanzania. Muda mchache baadaye, tarehe 24 Aprili 1964, Zanzibar iliungana na Tanganyika na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uongozi baada ya kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar. Na hii ndiyo orodha ya marais wa Zanzibar mara baada ya uhuru na baada ya muungano wa Tanzania. Nitakuelezea rais wa kwanza kabisa mpaka hivi sasa ambao ameweza kutawala Zanzibar. Wa kwanza kabisa ni Sheikh Abeid Amani Karume ambaye alianza Januari 12, 1964 hadi Aprili 7, 1972 katika chama cha ACP. Lakini wa pili ni Sheikh Mwinyi Aboud Jumbe, alianza Aprili 11, 1972 hadi Januari 30, 1984. Watatu ni Ali Hassan Mwinyi ambaye ameanza Januari 30, 1984 na kufikia Oktoba 24, 1985 kupitia chama cha CCM. Naye alijiuzuru urais wa Zanzibar na kuwa makamu wa rais wa Tanzania na baadaye kuwa rais wa awamu ya pili ya Tanzania. Wa nne ni Idris Abduli Wakil, alianza Oktoba 24, 1985 hadi Oktoba 25, 1990 kupitia chama cha CCM. Watano ni Salmini Omar ambaye alianza Oktoba 25, 1990 hadi Novemba 8 mwaka wa 2000 kupitia chama cha CCM. Wa sita ni Amani Abedi Karume ambaye ameanza Novemba 8 mwaka wa 2000 hadi 2010 kupitia chama cha CCM. Wa saba ni Ali Mohamed Shein ambaye alianza Novemba 3, 2010 hadi 2020 kupitia chama cha CCM. Wa nane ni Hussein Ali Mwinyi aliyeanza Novemba 2020 mpaka hivi sasa ambaye ndiyo rais wa Zanzibar. Na hii ndiyo historia ya Zanzibar iliyoletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.